Bwanangu alinicheat na msichana wa kazi. Ukiangalia picha ya mfanyikazi ni mali safi kuliko bibi. Unamblame mwanaume aje? Ukiona bwanako anachukia msichana wako wa kazi excess, au ni watu wanapiganga mechi na confidence wakati hauko, ni trust yako wanataka kuwin. Mkiambiwa ukweli mnakasirikanga. Listen. Kwanza ukiona mwanaume anaingia kwa nyumba anasema hiki akiogangi kinanuka, alijulia wapi ananuka? Listen, wacheni niwapige reality. Si ati msichana anakuja kwako juu ako na haja na bwanako. Hakuna msichana ako na haja na bwanako, lakini vitu zingine ni logic. Kwanza unasikia mtu ameajiri msichana mali safi kumliko msichana. Ui, kwanza kuna unasikia mwingine deep down in your heart unajua taste ya bwanako na ndio unamletea vitu zingine. Hata wewe ukiwa mwanaume lazima uingie kwa mashida. Listen, mwanaume akikuwa throughout anaona makosa ya msichana, ujue hao watu wanapiganga mechi na confidence, wako na pregnancy scare kwa hiyo nyumba bado. Lakini unasema hey, bwanangu ako na maturity. Hakunanga maturity ikikamu ni mambo ya mechi. Vitu zingine ni logic. Ukitaka kujua bwanako anapiganga mechi na msichana wa kazi, na si ati msichana anaseduce bwanako, vitu zingine ni logic. Listen. Kwanza kama bwanako ndiye anakulipia msichana wa kazi, hapo ni red flag. Hao ni watu wanapiganga mechi na confidence, na mkiambiwa ukweli mnakasirika. Wewe kama ni mwanamke na umeolewa, ujuange kazi ya bwanako ni gani unastahili kufanya. Kuna zile vitu zingine ni logic. Kama mwanaume ni yeye anakulipia msichana wa kazi, ujue hao watu anamlipia services mingi. Wanawake ukiwaambiwa hivyo wanakasirika. Ukiwaambia wanakasirikanga. Ati wacha kuharibu boma. Listen, hiyo ni the bitter truth yenye hamtakange kuambiwa. Once bwanako amezoeana na msichana wa kazi, kwanza mwingine ati nalipangwa date 23, unastukia ati twende town nikutolee pesa. Ha! Ati bwanako ameingia kwa gari na msichana wa kazi akamtolea pesa juu ni yeye anamlipanga. Listen, mwanaume mwenye anakulipia msichana wa kazi hata akiomba mechi, mimi siwezi mblame. Wacha wapige tu roho safi. Juu kwanza hata hujui analipwa ngapi. Kwanza unastukia watu wengine wanajifanyanga victim. Unajua kwa nini naongeanga ukweli? Mimi naangalianga watu tu hivi wakifanyiwa interview. Bwanangu alinicheat na msichana wa kazi. Ukiangalia picha ya mfanyikazi ni mali safi kuliko bibi. Unamblame mwanaume aje? Ukiangalia zile kazi huyo msichana alikuwa anafanya kwa hiyo boma, imagine alikuwa ana deserve tu apige mechi. Ukiambia wanawake hivyo wanakasirikanga. Unastukia msichana wako wa kazi akitaka kitu anapikia bwanako. Unastukia bwanako, eh? Hey, ni yeye ananunulia msichana wako pants. Juu wewe uko na roho chafu. Mwanaume mwenye ananunulia msichana wako wa kazi pants, hao ni watu wanapiganga mechi. Bwana anajua safe days. Mkiambiwa ukweli mnakasirikanga. Listen, kuna zile vitu zingine ni logic. Wanawake ukiambiwa hivyo, ni wewe uko na insecurity. Mbona watu wanashindanga kwa social media wakijifanya victim wakihojiwa? Ni kwa sababu vitu zingine watu waliignore, wakiambiwa wanasema ni uongo, hizo zilipitwa na wakati. Hakunanga mambo ya kusema una trust mtu ako na maturity. Hiyo ndio ufala. Hiyo sasa hata ndio wewe uko na shida ya mental illness. Listen. Unastukia kama saa hizi ni Christmas. Kuna watu wenye wameenda ushago wameacha wasichana wao wa kazi na mabwana zao kwa nyumba. Ai, mimi sisikii kwenda. Wacha nifulie fulie bamba nani nguo mwezi yangu iishe ndio anilipe. Hey! Alafu baadaye fanyeni research. Unaona hao watu wote wanahojianga wakisema mimi bwanangu alinicheat na house help. It is their fault. It was their fault. Kwa sababu utastukia mwanamke ako na maturity ingine ya ufala, ameenda ushago. Ah, niliacha msichana wa kazi juu mwezi yake inaishanga date 30, amalize kufua. Akae, yani afikishe mwezi. Umeenda wiki mzima bwanako wako na msichana wa kazi kwa nyumba. Mara ya kwanza hawatapiga mechi. Mwanaume atakuja na kanyama, msichana apike na walale. Kesho yake mechi. Siku ya kwanza nimekwambia hawatapiga mechi. Ya pili na ya tatu hapo ni watu wamezoea mpaka ako na kalenda kwa simu yake. Period tracker. Watu wamezoeana, alafu baadaye unakuja kujifanya victim alinicheat. Wachaneni kushinda mkiwekelea wanaume juu vitu zingine ni logic. Ushawaiona wanaume na wanawake wamewekwa place moja hata kwa ward? Hosi, hata wenye wamepata accident.
Mtu hana miguu but hawawezi wekwa place moja wanaume na wanawake. Kwa nini? Ni kwa sababu madaktari ni sauti waya. Ni venye wanajuanga mwanaume hata kama hana miguu bado atasonga tu, atasonga na atasonga na anatafika. Atafika tu hapo. Hawawezi wekwa place moja, lakini wewe na maturity zingine za ufala. Mimi kuna interview naangalianga hivi naona hao watu wako na shida ya mental illness. Na imagine unaona mtu ana interview mtu kama huyo, mpige reality umwambie you are the cause. Ati nilienda ushago wiki 2, kurudi msichana alikuwa anatapika. Hawa walipiga mechi na confidence. Watu mwanaume na mwanamke wakikaa place moja, hata wacha kusema one man, unaona 2 days ni enough. Hakunanga maturity kama hiyo kwa nyumba. Kwanza una imagine ni mwanaume mgani atalala hivi, bibi yangu ako ushago, kwanza ako Nairobi, unasikia ako Marara. Mara anajua obvious. So wametoka leo, hata wakachukua gari hivi siku 2 before wafike. Hao ni watu wanapiga mechi na confidence. Mwingine aliniambia aliangalia simu ya bwanake akaona iko na period tracker. Kuangalia anaona hii si sako yake. Saiko si yake, ni ya maturity yenye watu wanajifanyanga wako nayo. Najua na una recording video watu wanakwambia uko na insecurity. Fanyeni research. Instead ya kuambia watu wako na insecurity, angalieni facts. Hiyo mambo si insecurity. Wewe ukistukia mwanako amepiga mechi na msichana wa kazi, nyamaza. Wacha hata kushinda ukiuliza msichana wa kazi kwa sababu makosa ni yako. Kwanza, the moment umeacha msichana wako wa kazi na bwanako, unastahili hata ushikwe kwa sababu huja protect huyo msichana. Unaona, msichana wako wa kazi unastahili kumwangalia vizuri. Unastahili kama umeenda. Kwanza nilistukia kuna watu wanafukuzwa na mabwana wanawaacha na house help. Msichana ni your responsibility. Wanawake wameregea sana. Unaacha aje msichana wako wa kazi, unaenda nyumbani ati mumekosana na bwanako unawaacha kwa nyumba. Unastahili ushikwe kwa sababu hiyo ni negligence. Msichana anastahili kuwa your first priority. Kwanza msichana akiingia kwako, unastahili umwambie. Na bwanangu akikukosea heshima, uniambie immediately. Usikubali na unampiga reality, unamwambia unjue hata kuoa. Mtapiga mechi na utatumiwa. Si ati nasema uko na tabia mbaya. Una set msichana wako free, unamwambia akikukosea heshima uniambie. Protect that girl. Lakini kidogo kidogo alioa house help. You deserve it. Kama si wewe ulikuwa unamlipa. Kwanza unastukia wengine hata ndio wanawatesa ile excess, lakini bwana ni yeye anamlipa na anamconsole wakati umemtusi. Kwanza unastukia mtu ametusi msichana wa kazi. Hey. Bwana ndio wanachat. Ati mliacha kugombana na huyo shosho. Hizo ni zile vitu zina happening, but mkiambiwa ukweli mnakasirika. Guys, I love you. Thank you for the support. Continue subscribing to my YouTube channel. We are 3,000. Road to 5,000. Thank you very much for the support. Bye. See you on my next video.